Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Leo tukiwa insha Allah katika darasa ya saba katika darasa za kitabu cha Safina. Katika darasa ya sita tumezungumza masala ya tayammum, tukaeleza maana ya tayammum ni nini, tukaeleza sababu zinazomfanya mtu aruhusiwe kufanya tayammum ni zipi, tukaeleza fardhu za tayammum ni zipi, nguzo za tayammum, na pia tukaeleza shuruti za mtu aruhusiwe, yani namna gani, ni sharti gani wafaa kuwa nazo ikiwa ataka kutayammum, kama mchanga uwe ni tahara, kama na mengine tulioelezea katika darasa iliyopita. Leo inshallah taala tutamalizia tayammum, mambo yaliyobakia katika tayammum, kisha tuingie na masala mengine ambayo pia ni muhimu, masala ya mashu al-khuffain, kufuta mtu akiwa ametaka kutawadha badili ya yeye kuosha miguu, ikiwa aruhusiwa kupanguza soksi zake, si soksi, khuf zake ambazo atakuwa amevaa. Tukianza na masala yaliyobakia katika tayammum, sunna za tayammum, kama vile udhu na sunna, tayammum na sunna zake. Sunna za tayammum, kwanza hufai kujua kwa jambo lote katika sunna za udhu ambao ni sunna zote, ambao katika udhu ni sunna, basi katika tayammum pia ni sunna, isipokuwa at-tathlith. Katika udhu ni sunna kuosha kiungo mara tatu, sio mkono mara tatu, uso mara tatu, lakini katika tayammum si sunna, kwa sababu maji ni soft tayammum, lakini mchanga yaumiza mtu yani hafurahi kutumia mchanga, lakini mtu afurahia kutumia maji. Kwa hivyo ikawa ni sunna katika udhu kuosha mara tatu, lakini katika tayammum si sunna, bali ni makruh. Pia katika udhu ni sunna kwa una ndevu nyingi ufanye takhlil. Katika tayammum muambiwe uchukue mchanga ufanye, hakuna sunna hiyo. Sunna zingine katika tayammum, unapochukua mchanga, ukiwa unataka kuchukua mchanga wa tayammum, vidole vyako usiambatanishi, fanya nafasi baina vidole, usifanye hivi kwanza, yani fanya nafasi tafrij baina al-asabi, ni sunna hivyo, kwa sababu uweze kuchukua mchanga mwingi. Pia unapopanguza, mfano ushachukua mchanga wapanguza uso, usiondoe mpaka umalize kupanguza. Yani usichukue ukapiga ukaondoa ukamaliza, kuja mara pili tena kumaliza pale bakia ile ile moja, zungusha nao, sunna ni hivyo. Au kwenye mkono umechukua mchanga, usichukue ukapanguza ukaondoa mkono kabla hujamaliza kupanguza mkono wote. Si kwa haifai, lakini si sunna. Sunna ni umalize kisha ndio uondoe. Kisha kama umevaa pete uivue katika unapochukua ile pigo la kwanza, pale unachukua ile pigo la kwanza, kwa sababu mchanga ufike kila mahali ndio uweze kupanguza uso vizuri. Ile ni sunna. Lakini katika pigo la pili unapopanguza mkono umvaa pete, ikiwa ile pete yazuia mchanga kufika chini, lazima utoe ile pete. Hata katika udhu, ikiwa umvaa pete katika kutawadhi na pete imekubana, wajua una hakika maji haifiki chini ya pete, lazima utoe, kwa sababu maji apate. Ikiwa unafikiri ukiharakisha hivi maji yatafika, ina si lazima utoe, lakini una hakika maji hayafiki mpaka utoe pete, lazima utoe pete. Pia sunna nyingine, ukiwa umetayamam usiondoe ile vumbi ya tayammum mpaka umalize kuswali. Yani usiseme nishatayammum sasa ufute fute kisha uende swali, la, ile ile vumbi uende swali nao ndo sunna zaidi. Hizo ni baadhi ya sunna, ziko sunna nyingi, hizo ni baadhi ya sunna. Sasa kuna masala mengine, kuna masala katika tayammum yaitwa ahkam mas'alatul jabira. Jabira ni bandage, sawa? Bandage au unaweza kusema pia lasqa, yani kitu chochote ambacho kama ubandika juu ya mwili wako, inaitwa jabira, plaster, sawa? Ukibandika juu ya mwili wako. Sasa ikiwa mtu yataka kutawadhi ama yataka kuoga, katika kiungo chake ameweka yaitwa satir, yani kitu ambacho kwamba si katika mwili wake. Mfano kuna ile pini ya kudunga sindano, ikiwa mtu amelazwa, kuna ile, kwa sababu kama utatoa drip ya maji, kama utawekwa dawa, wafungwa ile pin, wafungwa pale. Ama mtu amevunjika mkono, la samahallah, amvaa bandage, ama kwenye mguu amfanyika kitu akafungwa bandage. Ni vipi ukitaka kutawadha? Yaitwa hii katika fiqh yaitwa mas'alatul jabira. Kwanza katika kutawadha kwake huyo mtu atatawadhi kama kawaida. Mfano iko kwenye mkono, kwenye mguu, atatawadhi aoshe uso. Akifika kwenye ile sehemu ambayo ina bandage, Atafanya tayammum kwanza, bora zaidi sunna. Mfano ni mkono na bandage, utafanya tayammum kamili, yani uchukue mchanga upanguze uso, uchukue mchanga upanguze mikono, kisha uje uoshe mkono wako na umalize ile udhu wako iliyobakia. Sawa? Hivyo ndio kaifa ya kutawadhi ya mtu mwenye. Kama ni kwenye mguu utawadhi kote, kisha kabla hujaosha mguu fanya tayammum, kisha uoshe mguu, kwa sababu ukitanguliza tayammum salita mchanga. Sasa ukiosha kile kiungo mchanga yafutika. Waruhusiwa pia ukafanya kwenye mkono iko bandage, umeosha uso, uoshe mkono kisha ndio ufanye tayammum. Yani ile tayammum lazima ije katika ile kiungo ambapo kwamba hakimaliziki kuosheka. Al-asah na mu'tamad ni hivyo. Wako wengine wanasema utawadhi yote umalize kisha ndio ufanye tayammum. Maana ni takhfif, yani kauli ambayo iko lakini si yenye nguvu zaidi. Sasa ataosha pale ambapo sasa tutaangalia ile bandage, tutaangalia. Sawa? Kwanza ile bandage ikiwa iko kwenye mkono ama uso, yani iko kwenye kiungo cha tayammum. Yani sisi katika mwili kuna viungo vya udhu na kuna viungo vya tayammum. Viungo vya udhu ni uso, mikono, kichwa na miguu, sio? Kisha kuna viungo ambavyo ni tayammum, nao ni uso na mkono. Tayammum viungo vyake ni uso na mkono peke yake. Sasa ikiwa bandage yako iko kwenye kiungo cha tayammum, uso ama mkono, na kuna bandage, utatawadhi. Mfano bandage mfunga nusu hapa, utatawadhi pale ambapo hakuna bandage utapitisha maji, utafanya tayammum, lakini ile swala yako lazima utalipa vile itakavyokuwa, hata kama kabla hujafunga bandage ulikuwa una udhu, swala lazima utalipa kwa sababu kuna bandage. Sawa? Sasa kuna mara nyingine bandage haiko kwenye kiungo cha tayammum, iko kwenye kiungo cha udhu, kwa mfano iko kwenye kichwa ama iko kwenye mguu, sawa, ama iko sehemu nyingine kabisa, tumbo sita, sawa. Ikiwa kwenye tumbo udhu uko sawa, haina shida, lakini wakati wa kuoga ndio itakuwa shida, wakati wa kuoga. Sasa tuseme bandage kwenye mguu ama kwenye kichwa, yani sehemu ya udhu, tutaangalia kwanza kabla hujafunga ile bandage ilikuwa una tahara ama huna tahara, sawa. Ikiwa una tahara kisha ile bandage yako imekava sehemu ya kidonda peke yake, mara nyingine kwa kidonda iko hapa, sawa, lakini ile plaster haikavi kidonda, sababu plaster imezidi huku na huku, sababu ipate kushika, sio? Sasa ikiwa ile plaster ni sticker, plaster ama bandage imeshika sehemu ya kidonda peke yake, haina shida, utatawadhi, utafanya tayammum, utaswali, hulipi swala ikiwa haijachukua zaidi ya kidonda peke yake ile bandage yako. Kwenye, kama si kwenye mkono, kama ni kwenye mguu ama kichwa. Au mara nyingine ikiwa imechukua kidonda na kadri ya dharura ya kushikia, yani kadri ya dharura, hiyo pia ikiwa umeweka kwenye tahara haina shida, hulipi swala. Kwenye tahara utafunga plasta kwenye mguu, wakati wa tayammum utatayamum, uendelee, sawa. Ile kupitisha mchanga juu ya bandage ni sunna, si lazima, ni sunna kupitisha mchanga juu ya bandage. Mara nyingine huwa umefunga bandage ambayo haikushika kadri istimsak, yani si kadri ya dharura, umefunga zaidi, yani kidonda imekavwa, ile sehemu ya dharura ya kutosha imekavwa, ukakavana zaidi, pengine umeona yeye kupendeza, yani umechukua zaidi ya sehemu ya dharura, ile utalipa swala hata kama utaweka na udhu, sawa. Umefunga kwenye bandage mguu, lakini imekava ile kidonda na zaidi ya dharura ya kushikia na zaidi, hata kama kabla hujavaa umetawadha, utalipa ile swala, sawa. Kwa hivyo ni sura tatu. Kwanza, ikiwa ni katika kiungo cha tayammum, hatuangalii una udhu ama ulikuwa una udhu, utalipa tu vile itakavyokuwa, madamu kuna bandage juu yake, sawa. Sasa ikiwa hakuna bandage, kwa mfano una kidonda lakini hakuna bandage, hujafunga plaster, una kidonda wewe, lakini huwezi kufikisha maji pale kwa sababu itakudhuru, ile utatawadha pale sehemu ya kidonda, utapitisha maji kidogo, utatayamam, swala yako utaswali, hulipe hata kama ni kwenye kiungo cha tayammum, kwa sababu hakuna bandage juu yake. Hulipi swala ikiwa hakuna bandage. Utatawadha, utatayamum, kisha uende uswali, hakuna swala utalipa, sawa sawa. Sasa ikiwa kwa mfano mtu anataka kuswali dhuhuri, sawa, mtu anataka kuswali nini? Dhuhuri. Ametawadha kwenye mkono wake ama kwenye mguu ana bandage, sawa. Tumesema atatawadha kisha afanye nini? Tayammum. Sasa imeingia wakati wa asri, bado udhu wake anao, haujavunjika, sawa. Atakuswali asri, lazima aswali tena, tena atafanya tayammum tena, Atafanya tayammum peke yake. Udhu wake madamu anao, atafanya tayammum peke yake. Sawa sio? Atafanya tayammum peke yake. Kwa hivyo tumeelewa masala ikiwa una stick, plaster ama bandage katika kulipa swala. Ikiwa ni kwenye mkono na uso utalipa itakavyokuwa kwa madamu kuna bandage. Ikiwa ni kwenye kiungo cha udhu tutaangalia umevaa kwenye tahara kabla huja, yani kabla hospitali, kabla hujafungwa bandage, kama ni kichwa mguu, ngoja ngoja nitawadhi kwanza. Kisha akikufunga mwambie usinifunge kadri ya dharura. Ile kadri ya wajib peke yake. Kisha kila ukitaka kuswali tawadhi ufanye na tayammum yako, takuwa swala yako hulipi. Lakini tunaona watu wengi, mtu anaenda hospitali akimbia kwa plaster kichwa, kwa plaster mguu, hajatawadhi, haulizi hata kujua. Sawa? Kwa hivyo ni dharura mtu afahamu masala hayo, ajue kwa namna gani. Kwa hivyo tunasema na ikiwa hakuna bandage, ni kidonda peke yake, utatawadhi, utafanya tayammum yako, hulipi swala. Sawa?
Toshe kwa kusema wakati wa kutawadhi upake pale,
Pale kwenye maji sema kidonda utapaka maji peke yake.
usipake maji, yaani utawadhi kama kawaida, kisha utazidika bila tayammum, utawadhi peke yake.
Haitoshi. Yaani kwa mfano mtu ameona madamu nitalipa mimi swala itakavyokuwa, sio? Madamu nitalipa, sio? Sasa nitawadhi, kwa mfano bandage kwenye mkono, sawa? Iwe itakavyokuwa mimi nitalipa ile swala, sio? Mtu sasa nini swali nitalipa baadaye, ama sema tatawadhi sifanye tayammum nitalipa baadaye, utapata madhambi kwa hoja swali. Ile faida yake ni nini? Yani mtu anaweza kusema faida yake ni nini kama nitalipa? Faida yake ni usipate madhambi kupitisha swala bila kupitisha wakati bila swala. Na swala haisihi mpaka tohara, na tohara yake ni hivyo ulivyoambiwa. Mfahamiana? Yaani usema mimi sitafanya tayammum nitawadhi peke yake, yani swala yako haisihi. Na swala isiposihi maana yake nini? Hujaswali upata madhambi. Ili swala isihi ni ufanye vile procedure ambao umeelezwa, utawadhi mahali kwa tayammum ufanye tayammum. Sawa?
Ile shida ukianza na tayammum udhu.
Ikiwa ni kuoga haina shida. Kwa mtazamo, ikiwa ni kwenye udhu, mu'tamad ni ufike kwenye kile kiungo ambao kina shida ufanye tayammum pale. Wengine wasema hata baada ya udhu, lakini mu'tamad ni kwa pale kwenye kiungo ukifika utafute mchanga ufanye hata vumbi. Wanaingia hospitali dirisha na vumbi, chukua vumbi ya dirishani. Sisi kwetu lazima kuwe na vumbi. Madhehebu mengine wasema hata kama mahali kuna madamu kitu asili yake ni mchanga, waweza kupiga ukapanguza, lakini sisi kwetu lazima sehemu ambayo ina vumbi. Sawa. Jana pia tumesema katika masala kuna mara nyingine wataka kuswali, sio? Huna maji. Fanya nini? Tayammum. Mchanga huna. Basi utaswali mpaka nipate mchanga wa maji. Na wakati swala atoka, lazima utaswali hivyo hivyo. Umekaa mpaka swala karibu kutoka, maji umekosa, mchanga umekosa, utaswali hivyo hivyo. Ito salatu faqita, mtu ambaye kwamba amekosa tahara mbili, ataswali hivyo hivyo kisha atalipa. Kwa nini uswali? Kwa sababu kuchunga wakati wa swala. Inna salata kanat ala mu'minina kitaban, isipite wakati bila swala. Vile vile tumesema mtu aenda, kwa mfano mtu uko basi aenda Nairobi safari, sawa? Kwenye basi hata kusimama, maji hauna, mchanga kwenye basi haina vumbi kwa mfano, sawa? Basi pia haina vumbi, utaswali kwa dharura. Ha? Vile vile kwenye kitu huwezi kujua kibla, utaswali vile vile itakavyokuwa. Kwa sababu gani? Hurmatul waqt, yani isipite wakati wa swala bila swala, kisha utalipa swala yako baadaye. Mtu kwa nini nitalipa? Kwa nini nifanye kama nitalipa? Kwa sababu usipate dhambi. Sasa usipofanya itakuwa ile walipa na madhambi umepata, lakini ukifanya hivyo hupati madhambi, lakini udaiwa nini? Kulipa swala. Sawa. Sasa masala mengine kulipa swala ni lini mtu amefanya tayammum, ile tayammum yake haitoshi, lazima ile swala ailipe. Ni hali gani mtu amefanya tayammum lakini ile swala lazima ailipe? Ya kwanza, ikiwa mtu yuwasafiri, sawa, safari yake ile yeye ni asi katika safari yake, sawa. Asi yani amesafiri kwa sababu ya maasi, aenda kuiba safari yake, aenda kuzini, waliyadhu billah, aenda kwa sababu ya madhambi, na maji hakuna pale, sawa. Maji yani hakuna hisan, maji hakuna, aruhusiwa kufanya tayammum bila kuleta toba, sawa. Atafanya tayammum, lakini ile tayammum yake akisha swali baadaye ile swala atailipa, sawa. Swala kwanza huyo. Wa pili, mtu ambaye kwamba ametayamum kwa sababu maji hakuna, sawa, ametafuta maji amekosa, lakini sehemu ambayo kwamba kawaida maji yapatikana, yani ametayamum katika sehemu kwa wingi maji yako, lakini yeye ametafuta amekosa, huyu pia lazima atalipa swala.
Watatu, mtu ambaye kwamba alikuwa anayo maji lakini amesahau ameweka wapi. Maji anayo lakini amesahau. Kwa sababu gani sasa alipe? Kwa sababu yeye makosa ni yake yeye kusahau. Yaani taksiri imetoka kwake yeye, amesahau. Au ameyapoteza. Amekuwa nayo kwenye pando chake, kwenye gari yake, amepoteza, maji yake yamepotea. Itakuwa pia makosa ni yake kwa sababu amepoteza, swala atalipa, atafanya tayammum, ataswali kisha atalipa. Wa mwingine watano, mtu ambaye kwamba atatayamum kwa sababu ya baridi. Maji baridi, yuko mahali pengine maji baridi sana, hawezi kutawadhi na hana moto wa kuchemshia maji au kitu cha kujifunika nacho baada ya tawadhi. Aruhusiwa kufanya nini? Tayammum, aswali, kisha baadaye baridi ikiondoka, kwa sababu baridi si kitu ya siku zote. Baridi itaondoka, utalipa swala yako, sawa? Au mtu ambaye kwamba atatayammum kwa ajili ya bandage ambayo kwenye kiungo cha tayammum. Sawa, tumesema ikiwa bandage kwenye uso wa mkono lazima utalipa ile swala yako. Sawa?
Utayamam alafu utaswali, utalipa.
Utatawadhi, utayammum, alafu utaswali, alafu baadaye ukipona utalipa.
Ila katahara hapa tunazijiru bana zijiru min udhu bana zijiru hapa sababu ila katayamum kana sio udhu.
Ikiwa hiyo kitu imefunika uso lazima ufanye tayammum. Ikiwa hiyo kitu haifuniki uso, waweza maji yakafika kwenye uso, si lazima tayammum. Maji ikiwa waweza kuondoa. Hasa mwanzo ile bandage yenyewe tuangalia, bandage waweza kuondoa ama huwezi kuondoa. Vipi yani? Yani je, ukiondoa hakuna madhara? Kama ukiondoa hakuna madhara lazima uondoe, uweze kufanya tayammum. Ikiwa ukiondoa itakudhuru, magonjwa itazidi, ama yani kuna madhara fulani utapata, ndio ruhusiwa kufanya tayammum. Ikiwa wewe una plaster utakutoa tu mvivu, uruhusiwi. Lazima ikiwa kuna madhara ndio ruhusiwa kufanya. Ikiwa kuna madhara utaambiwa lazima uondoe.
Kwa hiyo kama una kidonda kwa bandage ni kidonda, kwanza utawadha alafu dua.
Ikiwa kwenye mkono la haina haja utawadhi. Ikiwa ni kwenye mkono au uso, kwa sababu utalipa in all cases. Lakini ikiwa ni kwenye mguu ama kichwa, kwanza tawadhi. Kisha akikufunga mwambie nifunge kadri ya dharura peke yake. Yaani usikava sehemu ambayo haihitaji kukava. Yaani ile kidonda ni pale na pale sehemu ya kushikia peke yake, iwe imefunika pale peke yake. Wengine kwenye mkono, ukiwa mtu amevunjika mkono, ile yote ni dharura, nafikiri anake ile mkono ambayo kwa sababu hufai kuweka chini. Sawa? Ikiwa ni kadri yote ile ni dharura. Sawa? Kwa utaangalia kama mguu utaambiwa ile sehemu ya dharura ndio afiniki. Mwingine ambaye akitayamu swala yake atalipa, tumesema ni mtu ambaye kwamba atakuwa atatawadhi kwa sababu ya bandage ambayo iko kwenye kiungo si cha tayammum, mguu ama kwingine, lakini amevaa bandage bila udhu, au amevaa bandage na udhu lakini ile bandage imekava zaidi ya sehemu ya dharura, uso lake pia atalipa. Sawa. Mwingine ikiwa atatayamum na yeye mwili wake una najasa na ile najasa ameshindwa kuondoa, sababu tunasema jana katika sharti ya tayammum uondoe najisi kwanza. Umeshindwa kuondoa najisi, utatayamam alafu utaswali alafu utalipa ile swala yako. Sasa kuna wengine ambao swala yao wakiswali na tayammum hawalipi swala. Nao ni hawa. Wa kwanza ni mtu ambaye atatayamam kwa ajili ya amekosa maji katika sehemu ambayo kawaida maji hakuna. Yaani sehemu maji hakuna, akatafuta maji akakosa, akatayamam, huyu swala yake halipi. Sawa. Mwingine mtu ambaye kwamba atatayamam kwa ajili maji yako, lakini maji ambayo yako yamewekwa wakfu kwa ajili nyingine. Kwa mfano mtu ameweka maji haya wakfu kwa ajili ya watu kunwa, au ameweka maji haya wakfu kwa ajili ya kunyunyizwa mimea. Sawa? Hakuna maji mengine, maji ambayo yako ni yale peke yake. Utatayamam na hulipi swala yako. Sawa? Mwingine ambaye maji yako lakini amekosa ndoo ya kuchota maji. Sawa, maji, kuna kisima chini hapa, mfano yana maji lakini amekosa kitu cha kuchota maji, atatayamum na halipi swala. Mwingine mtu ambaye kwamba maji yako lakini kuna hayawani simba mfano, akienda pale maji ya karibu na simba ataogopa ye atadhuriwa, atatayamum na swala halipi. Mwingine mtu ambaye kwamba aogopa maangamifu, yani kwa mfano yuko kwenye meli, maji baharini tele, sio? Lakini aogopa akiinama kuchukua maji pengine ataanguka na hajui kuoga, pengine yani atapatikana hatari fulani, maji yako karibu yake, atatayamum na swala halipi. Mwingine mgonjwa ambaye ana kidonda manini na hajaweka bandage, Sawa, hajaweka bandage huyo, na aogopa akitumia maji katika ile kidonda chake, kidonda chake kitazidi kuuma ama kitachelewa kupona, atatayamam, atatawadhi, atayamam na swala, na swala halipi.
Vile vile tunasema ikiwa muhimu hizo ndo kuna njia nyingi. Wengine kwa mfano ikiwa maji yako lakini kuna hayawani mbuzi atakayele maji, hakuna maji mengine, utampa mbuzi anywe yale maji, utatawadhi, utayama na sala hulipi. Au maji yako lakini yauzwa bei ya ghali, huwezi kununua, utatayamam uswali na swala hulipi. Au yako waweza kununua lakini bei ya kawaida, lakini ile pesa wewe unataka kulipa deni, pesa unataka kula wewe huna chakula, sawa? Yani almuhim, na mifano mingi yako, lakini hizo ni katika sura baadhi ambapo kwamba utatayamu na swala zako utalipa.
Baridi pia hali.
Ambaye ana baridi atalipa, ambaye atatayamu sababu baridi atatayamam kisha alafu atalipa. Na mwenye baridi pia hawezi, hafai tu kutayamam mpaka ameshindwa maji kupasha moto, sawa? Na sharti zake nyingine ziko. Sasa inshallah tazungumza masala katika masala muhimu. Tumesema katika udhu mtu nguzo ya mwisho ya tano kuosha miguu, sio? Lakini kuna mahali mtu aruhusiwa badili ya kuosha mguu kupanguza katika soksi badili ya soksi katika khuf badili ya kuosha miguu. Na hii imethubutu katika sunna. Bali yasemekana zimepokewa hadithi, yani masahaba 70 wamepokea hadithi kwa Mtume sallam alikuwa akipanguza katika khuf zake. Khuf zenyewe ni kama hii, yani kwa mfano wa huu ya ngozi ama ya kitu kingine. Sisi soksi ambazo sisi tunavaa sasa, soksi ambazo tunavaa nyumbani hizi hufai kufanya hivyo, taeleza sharti zake tena, lakini khuf hii ya ngozi, yani useme kama ni kiatu hakina soli, kwa kusema lugha nyingine, kiatu ambao haina soli chini, sawa? Hiyo ndio khufain. Hizi sijui kama zinapatikana hapa, lakini sisi tuliposoma Yaman, ukienda Umra Hajj zauzwa hapa, sijui kama ziko, lakini ziko hapa pia. Saudia utaona ukienda Hajj na Umra utapata. Almuhim, mashu khufain ni sunna ambayo imethubutu. Lakini bora mtu ni kuosha miguu, Bora ni kuosha, lakini aruhusiwa. Yaruhusiwa lini? Yaruhusiwa kwa watu wawili. Kwanza mtu ambaye kwamba ni muqim. Muqim ni mimi na wewe ambaye uko mjini, huko safari. Muqim aruhusiwa kufanya mashi katika khufain kwa muda wa masaa 24. Vipi? Yani yeye mfano ametawadhi, sio? Ametawadhi, kwanza utatawadhi udhu kamili. Kwanza utawadhi udhu wako kamili, utaosha na miguu. Alafu utavaa soksi zako, hofu zako. Ukishavaa hofu zako, baada ya hapo sasa ukifanya mfano ukivunduka na udhu, mfano umetoka na upepo, umeingia chooni, sawa? Baada hapo ukitaka kutawadhi tena, utatawadhi uso, utaosha mikono, utapanguza kichwa. Katika miguu badili ya kuosha sasa ndo waruhusiwa kufanya nini? Kupanguza. Umeelewana? Yani hasa hapo baada ya ushavunjika udhu, mfano wewe umetawadha asubuhi saa 1, sawa? Udhu kamili, ukavaa hofu zako. Kisha saa 4 ndo ukaingia chooni, ukafanya haja. Kuanzia ile saa 4 utahesabu masaa 24. Sawa? Masaa 24 hayo kila ukitawadha waweza kupanguza miguu badala ya kuosha. Sawa? Mfahamiana? Huu nani? Muqim ambaye yuko mjini. Ikiwa ni musafir aruhusiwa siku 3. Mfano yuenda safari, yeye hapa masaa 72, yani siku ngapi? 3. Aruhusiwa kufanya hivyo. Lakini wakati wake anza lini kuhesabu masaa 24, masaa 72? Utaanza kuhesabu baada udhu wako unapovunjika, baada ushatawadhi udhu kamili. Mfano umetawadhi asubuhi, udhu ukavunjika saa 4, utaanza kuhesabu kuanzia wakati udhu ulipovunjika. Sawa? Sasa sharti ili uweze kuruhusiwa kufanya mashi, kwanza sharti ya kwanza uwe zile khuf umezivaa baada umetawadhi udhu kamili. Sawa? Tulivyosema utawadhi, utaosha uso, mikono, panguza kichwa, uoshe na miguu. Ushamaliza kuosha mguu wa pili, ndio uvae nini? Hofu zako. Mfano umeosha mguu wa kwanza ukavaa hofu yake. Ukishaosha mguu wa pili uvae hofu yake. Ile hofu ya kwanza bado lazima uvue uvae tena. Kwa sababu hufai kuvaa zile hofu mpaka ushamaliza kutawadhi kabisa. Sawa? Sharti ya kwanza ni hiyo. Sharti ya pili iwe zile hofu ziwe ni ngumu, si nyepesi. Yani kwa kadri ambapo kwamba mtu kama ni muqim, yani mko mjini, aweza kutembea nazo kwa haja zake. Atakwenda sokoni, atakwenda dukani, atakwenda msikitini, aweza kutembea nazo. Hizi mtu anaweza kutembea nazo. Hizi mtu anaweza kutembea nazo na zisikatiki. Sawa? Na ikiwa ni musafir, iwe hofu yako utakaovaa yaweza siku 3 kadri haja yake.
Sharti ya tatu, ziwe zile khuf hazipitishi maji ndani. Socks za kawaida zipitisha maji, hazipitishi maji, isipokuwa kwa sehemu ambayo imeshonwa. Hapa mfano ona katikati imeshonwa hapa. Hapa ikipita maji haina shida. Yaani sehemu ya mshono ikipita maji haina shida. Lakini mfano ipitishe maji hapa, hapa kuna mshono. Hapa ikipitisha maji itakuwa haifai kufanya masah. Hofu ya kawaida socks hii tuna jaura busy. Kwa hapa maji yapita yapiti. Kwa hivyo haifai. Lazima kwa hivyo ile hofu iwe ni ngumu kiasi ya maji kuwa hayapiti isipokuwa sehemu ya mshono. Sawa? Sharti ya nne, iwe zile hofu zenyewe ni tahir. Kwa hivyo ikiwa mfano imetengenezwa na ngozi ya nguruwe, ngozi ya nguruwe najis sio? Ikiwa imetengenezwa na ngozi ya nguruwe haifai, ama ngozi ya mbwa, sawa? Haifai. Kwa hivyo lazima ziwe ni tahir. Zisiwe hata zisiwe mutanajis. Mfano iko hii imeingia katika maji mutanajis, haifai, lazima kwanza iwe tahir. Sharti ya tano, iwe zile khuf zimekava kadri ya sehemu ya kuosha mguu. Mguu waosha mpaka wapi? Macho mawili ya mguu, sio? Kwa hivyo uvae khuf ambayo itakava mpaka kwenye, usivae khuf kama zile half socks. Moja half socks zile ambavyo yani wale wanavaa half boot, ukivaa yani mpaka kwenye kisigino. Mfano ngozi yako ni mpaka kwenye kisigino na khufu yako, haifai. Lazima iwe imekava sehemu ya faradhi ya kuosha mguu. Sawa? Kisha lakini kwa juu si lazima. Kwa mfano kwa juu yaonekana mguu wako haidhuru, lakini isionekane kwa chini. Kisha pia baada ya ushavaa zile khufu usipatikane na janaba. Kwa mfano umetawadhi, sawa? Udhu kamili ukavaa khufu zako. Sasa unataka kutawadhi ukapatikana na hadathi kubwa, janaba, basi kwisha ile ufai tena, lazima kwa sababu lazima uoge, kwa sababu mashu khufain haiko kwenye kuoga. Useme nitaoga pale kwenye mguu tapupusa, hakuna hiyo. Hii kupanguza miguu ni kwenye udhu peke yake. Sawa? Kwa hivyo imefahamika kuwa ile socks zetu za kawaida hizi huwezi. Wewe nenda Nairobi msikitini utashangaa watu. Tena hii si masala ya Shafi peke yake, madhhabi yote manne mu'tamad kuwa haifai kupanguza kwa socks za kawaida hizi zetu. Sawa? Utaona watu msikitini watawadhi soksi wapanguza, haifai. Ni lazima iwe ni khuf kwa sharti hizi zilizotaja. Haipitishi maji, waweza kutembea nazo, imekava sehemu ya faradhi, iwe ni tahara, sawa? Sharti zingine. Sasa namna ya kupanguza ni vipi? Namna ya kupanguza ile soksi, yani wajib ni vipi? Wajib mfano kama soksi hii hapa, upanguze sehemu yoyote upande wa juu. Akali shay, mfano umechukua maji kidogo ukapanguza hivi tu, yatosha. Uchukue maji upanguze upande wa juu wa soksi, upanguze kijuu, sawa? Ha?
Unajua.
Upande juu wa khufu, sawa, upanguze. Ukipanguza kwa chini peke yake haifai. Ndio Saidina Ali asema leo ingekuwa akili yani dini yaenda kwa akili zetu. Ingekuwa dini yaenda, utaona mtu kwamba akili haikubali, ingekuwa dini yaenda kwa akili zetu, logic. Ingekuwa basi tumeambiwa khuf tuzipanguze kwa wapi? Chini, kwa sababu watu watembea na wapi? So, chini sio? Chini ndio kuchafuka. Kwa hivyo wafaa upanguze, lakini dini haiendi na akili, haina na vile ilivyokuja kutoka kwa Mungu na Mtume sallam. Saidina Ali asema kwa hivyo ingekuwa soksi hofu yapanguzwa na chini, lakini kwa sababu dini haina akili tutaambiwa amri imekuja kupanguza wapi? Juu. Lakini sunna, yani njia bora ya kupanguza ni vipi? Umevaa hofu yako, sawa? Uchukue mkono wa kulia, utie maji, uanze kwenye toes zako, yani kwenye vidole vya miguu. Vidole wachanishe, ulete mpaka juu hivi. Alafu huku mkono wa kushoto uanze kwa nyuma kwenye kisigino. Kwa pamoja huku waja hivi juu, huku mkono wa kushoto wapanguza kwa chini. Same time, si ufanye mkono huu kisha ufanye hii baadaye. Yani wakati ule ule wafanya mkono wa kulia wapanguza juu, mkono wa kushoto wapanguza kuanzia kisigino mpaka chini. Na ni makruh kupanguza soksi yote, kwa sababu utaharibu hofu yako. Na kutia maji mingi utaharibu hofu yako. Hata kama ni nzito lakini utaiharibu. Utaletea harufu mbaya. Kwa hivyo upanguze tu kwa hafifu na kwa chini kwa hafifu. Ikiwa hutaki utakufanya wajibu peke yake, panguza sehemu yote juu peke yake, lakini usiende kupanguza chini. Unafahamiana? Hiyo ndo kadri ya wajib na kadri ya sunna tumeeleza. Kisha ukishavaa sasa hofu zako, ni vitu gani vaharibu, yani yavunda ile mash al khufain? Ukiwa umevaa khufu mfano saa 1 asubuhi, kisha tumesema umepata hadath, yani umevunjwa na udhu saa 4. Una masaa mangapi? 24, sio? Kila ukitawadhi waweza kupanguza, hata ukilala, ukiamka utatawadhi upanguze madamu. Lakini ukivua zile khufu mfano, ukizivua imevunjika. Sasa ukivua mfano umevua ulikuwa bado una udhu wako, Utaenda ukitaka kuswali utaenda oshe miguu peke yake. Uanze kutawadhi tena, utaosha miguu peke yake uende. Ikiwa ulipozivua ulikuwa huna udhu, utatawadhi tena mwanzo. Sawa? Kwa hivyo kuvua hofu zile yavunja nini? Masah. Uweze kusema bado masaa yangu hayajafika 24, uvae tena uendelee kupanguza. La. Madamu umevua within ile 24 hours, ufai tena.
Ukitawadhi tena sasa itaanza 24 hours fresh
Ukitawadhi tena kisha uvae tena hofu, itaanza tena masaa 24 mengine fresh.
kama mvua.
Kama mvua kusudi hata time ikisha masaa 24 yameisha, utatawadhi tena, uvae tena hofu, uanze tena masaa 24. Hata mwaka mzima unaweza kufanya hivyo. Sawa? Kila siku unaweza kufanya, lakini ikiisha wakati wake utawadhi tena kamili, uvae tena hofu. Ya pili ambapo kwamba yavunja ni hiyo, umevaa masaa 24 yashaisha, huwezi tena. Utavua masaa 24 yameisha, ulikuwa una udhu. Utavua hofu, ukitaka kuswali utaenda utaosha miguu peke yake. Sawa? Ya tatu, ukipatikana na hadathi kubwa, yani janaba ama haidh, kwisha, huwezi tena kusema utapanguza. Nafahamiana? Kwa hivyo hiyo ndo masala ya khufain, ni masala muhimu. Mtu mara nyingine ahitajika kwa dharura, hasa kwa mfano yani ukiwa mahali baridi, yani mtu dharura, mtu avae, atafute khuf kama hizi avae, akifika utakutawadha badili, sababu mguu ashika baridi sana, upanguze miguu hivyo, uenda uswali, swala yako iko sawa. Lakini soksi hizi narejelea tena, soksi hizi ambazo zavaa sisi hufai kufanyia masah. Sawa? Lakini mpaka hapo itakuwa yale mambo ya muhimu tumetaja. Inshallah kesho tutazungumza masala ya najasat na sampuli za najisi. Inshallah baada ya siku mbili tutamaliza tahara, tutaingia katika masala ya swala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.